Sasa mkoani Morogoro ambapo Katibu Mkuu Wizara ya Maji na Umwagiliaji Profesa Kitila Mkumbo amewataka wadau wa maji katika bonde la Wami Ruvu kuwekeza elimu kwa wananchi hususani wanaoishi kando kando ya maeneo na jirani na vyanzo vya maji ili wawajibike kuyalinda na kuyatunza. Profesa Mkumbo amebainisha hayo baada ya kufunga kikao cha wadau wa maji wa bonde la Wami Ruvu kinachojadili mpango wa matumizi ya maji na tathmini ya maji yaliyopo katika bonde hilo kinachofanyika mjini Morogoro na kuwashirikisha wakufunzi wa halmashauri 25, wawakilishi kutoka hifadhi za taifa, viwanda, wakulima na wafugaji. Taarifa zaidi huyu hapa Praxeda Mtani kutoka huko mkoani Morogoro.
Bonde la Wami Ruvu linakadiriwa kuwa na rasilimali ya maji inayofikia mita za ujazo wa bilioni 5 kwa mwaka, lakini uharibifu wa vyanzo vya maji vikiwa ni asilimia 75. Ni katika kuchukua tahadhari dhidi ya uharibifu huo, uongozi wa bonde hilo umeitisha kikao cha wadau ili kujadili mpango wa matumizi ya maji chini ya mtaalamu elekezi kutoka kampuni ya Yemco ya nchini Irani, huku katibu mkuu wa wizara hiyo Profesa Kitila Mkumbo akiwa ni mfunguzi wa kikao hicho na baadaye akatoa wito.
Kwa nimewatia hamasa wenzetu hawa ambao wanahudhuria hapa kule wanakotoka waendelee kutoa elimu kwa wananchi ili kwamba wananchi waone umuhimu na washiriki katika kusimamia na kulinda vyanzo vyetu vya maji, kwa sababu bila vyanzo vya maji shughuli zetu za kibinadamu na kiuchumi na kijamii zitasimama. Na nchi yetu kama ambavyo nchi zingine katika dunia hii zinakabiliwa na hatari ya vyanzo vya maji kupotea, na vingi vinapotea kwa sababu ya shughuli za kibinadamu.
Aidha, katibu mkuu huyo akatoa agizo dhidi ya uharibifu wa mazingira unaoendelea kufanyika jirani na bwawa la Mindu.
Wananchi ambao wamevamia bwawa la Mindu ambao ndio chanzo cha msingi cha maji katika manispaa ya Morogoro na vitongoji vyake waondoke kwa mujibu wa ile sheria, na tunamwagiza tu afisa wetu wa bonde la maji hapa ahakikishe kwamba anashirikiana na viongozi wenzake wa mkoa kulisimamia hilo ili wananchi pale wapishe, kwa sababu ni hatari sana kwa uhai wa wananchi wa mkoa wa Morogoro na hasa manispaa ya Morogoro ambao wanategemea hilo bwawa.
Mwenyekiti wa bonde hilo Washington Mtayoba naye akazungumzia juu ya mpango huo.
Kwa hiyo tunahitaji kuwa na mpango ambao utachukua mpaka mwaka 35, mpango wa mwaka wa muda mrefu, muda mfupi na wa sasa hivi. Kwa hiyo muda mrefu ni mpaka 2035, na waliopata kazi hii ni kampuni ya Yecom kutoka Irani, na wao wana uzoefu kwa sababu walitutayarishia mpango wa bonde la kati, internal drainage.
Meneja wa bonde la Wami Ruvu Praxeda Karugendo akazungumzia lengo la kikao hicho, huku katibu tawala msaidizi wa masuala ya uchumi mkoa wa Morogoro Ernest Mkongo akazungumzia hatua zilizokwisha chukuliwa katika kukabiliana na uchafuzi wa mazingira.
Madhumuni ya kikao chetu hiki ni kwamba katika sera yetu ya maji ya taifa inatutaka kwamba kila bonde ambalo ni usimamizi wa rasilimali za maji liandae mpango wa pamoja wa usimamizi wa rasilimali za maji ambayo kwa lugha ya kigeni ni Integrated Water Resources Management and Development Plan. Na huu mpango unalenga katika kuhakikisha wadau wote wa maji wanakuwa na mpango wa pamoja.
Mkoa umeanza kutoa maelekezo kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya na watendaji kusudi wote ambao wameingia katika vyanzo vya maji waondolewe mara moja.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.
Tuelekee.